J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kwa hiyo nimekujibu kwamba Simba lile basi walivyoagiza kule, lile basi wametumia kukurupuka kwamba walikuwa washaeka nguvu zao kwamba sisi tunachukua kombe. Umeona, na wametengeneza jezi za ubingwa Simba bingwa, na wametengeneza kuna vipeperushi vinapita na helikopta kwamba Simba bingwa. Yaani helikopta zilikuwa zipite wiki nzima zipishane, Simba bingwa 24 25 Simba bingwa. Hizo helikopta zipo na zishakodiwa helikopta. Mwenye helikopta jana amesema sirudishi hela. Mshikaji wangu mimi anakodisha ile helikopta, sitaki kuitaja jina. Amesema sirudishi hela. Alishapewa hela za kutembea daa nzima wiki nzima. Yani sisi hapa sasa hivi Simba bingwa, Simba. Na alishakodishwa pikipiki 3000 Dar es Salaam hii, pikipiki za Simba zizunguke na zishapigwa chata. Moka leta pikipiki 10,000 ambazo zimepigwa jina Simba bingwa, zipo godown. Kama unabisha mimi naenda nakupeleka ile godown na nakwambia fungua pale, pikipiki 10,000 zipo. Wapewe vijana, zimeandikwa Simba bingwa, zitembee. Sasa hivi wametoa mafundi wazibandue. Yaani wanakesha usiku na mchana kuzibandua. Kubandua ile pikipiki moja unatumia siku tatu, wanabandua tu. Sasa nikwambie kitu, sisi viongozi wetu wa Yanga wana akili, wana weledi. Sisi mashabiki kama influencer tuna akili, tuna weledi. Kuna mtu alioa, kuna mtu aseoa, kuna mtu anafanyaje, kuna mtu anafanyaje, kuna daktari, kuna nani, kuna nani, kila mtu ana ngazi zake yani za kuongeza ujuzi wake. Ndio maana neno influencer ni ushawishi. Mimi naweza nikakwambia ili bibo, nikakwambia ili bibo, nikakwambia ili bibo sifa zake mpaka kwa tamani wewe kula bibo. Mimi kuna watu hawajui mabibo, unajua watu wa Dar es Salaam mjini hawajui kama korosho kinachoshikilia korosho ni bibo linaitwa. Umeona? Kuna vitu ambavyo sisi kama influencer ukituchukua si influencer, ukitupeleka Wizara ya Elimu, tuzungumzie kilimo labda kilimo labda cha pamba ama kilimo cha nini, tuna uwezo kushawishi. Unajua wabunge wetu ambao sasa hivi tunawaandaa kuwa wabunge katika serikalini, kumbukeni kwamba kuna influencer ambao ni wa Yanga. Ukiwachukua ukisema kwamba tulime kitu fulani, tuwashawishi wanakijiji walime kitu fulani, sisi tunaweza hizo kazi. Yaani sisi influencer sio mashabiki oya oya. Hebu chukulia kwamba, na sio influencer tu, mshabiki labda wa mpira anaenda mikoa yote ndani ya mechi zote, anatumia shilingi ngapi? Tufanye anaenda kuangalia mzunguko tu, sio kwamba anaingia VIP, mzunguko tu ndani ya mwaka mzima anatumia shilingi ngapi? Alafu nakuja mtu mwingine kumdharau kwamba mashabiki hawa ni oya oya. Hakuna mshabiki oya oya, ila sisi katika ushabiki wote ni mashabiki. Ila sasa tukija wa Yanga na wa Simba katika influencer ndio unapata oya oya, maana mchele ushaupata na pumba ushazipata. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba tunaomba uongozi wa serikali, tunaomba uongozi wa jumuiya na tuzunguka kama wabunge na wakurugenzi wengine kwamba sisi influencer wa Yanga tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho tukajenga nchi yetu kwa pamoja. Asante sana.
Na mtoto Machili jana mida fulani aliposti msemaji wa Simba kwamba saa moja nitakuja na tamko fulani. Mwisho wa siku akaja na tamko la kuwatuliza wana Simba, na miongoni mwa maneno aliyoyatumia ni kuambia kwamba sio tu Simba peke yetu, hata huko ulimwengu mwingine kuna Man U mwaka 13 hawajabeba ubingwa, lakini pia kuna Real Madrid, na pia nimeona Ali Samwani naye kapost kwamba kumbe Simba wanajifananisha na Real Madrid. Labda sasa kwa upande wako maneno ya Ahmed Ally yazungumze kiundani zaidi kwa namna ambavyo yeye ameyazungumza, sasa kujifananisha na timu za Ulaya, kwamba inaonekana wao Simba na Simba watulie tu, hata Simba miaka 20, kwa sababu wengine wanafanya.
Sawa. Jambo la kwanza jamani, tusikitikeni kwanza. Eh bwana, mmemwelewa swali lake?
Hatari. Kabla hujaanza ilishawahi kupostiwa message moja ikisemaje?
Tusikitike kidogo.
Simba wanamtafuta chizi asiyekuwa na ndugu aongee neno. Yaani baada ya ukimya mwingi, sasa chizi ameonekana akiongea neno, kwa sababu haiwezekani watu wana machungu baada ya kutoa tamko kwamba yeye amejiuzuru au Mangungu amejiuzuru, unawapoza watu. Sasa unafanya watu wajinga.
Asante. Tusikitikeni kidogo jamani. Silva, umeelewa vizuri? Eh bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Jamani, hiki ni kipindi sasa cha masimango.
Naam.
Tukaeni vizuri.
Haya.
Kipindi cha nini?
Masimango.
Wewe swali lako limekuja kimasimango masimango. Sasa inabidi sasa tuingie rasmi kwenye masimango. Simba, sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Tunapokuwa tunasema Ahmed Ally ni comedian aliyebobea, mlitakiwa mtuelewe. Hata hichi anachokizungumza Ukiliona swali lako jinsi ulivyolijenga hiyo hoja, anamaanisha kwamba Simba sio wa kwanza kufungwa, hata Manchester na wengine wanafungwa.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo amekiri yeye mwenyewe kwa msemo wake, anakiri sasa kwamba Yanga hata akikutana na Manchester, Madrid, Spain huko sio timu gani yoyote ile, yani yoyote, PSG yuko kwenye ubora.
Ndio. Ndio.
Kwa msemo wake Ahmed Ally kwamba hata Yanga akikutana naye PSG anafanya nini?
Anamfunga.
Si mnanielewa?
Nakuelewa.
Eh bana, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Issue iko hivi. Simba Sports Club kikosi nyinyi hamna. Na kauli ya viongozi wenu na huyo huyo chizi wenu Ahmed Ally anasemaga hivi, timu yani kivuli chake, timu tunaijenga, yani tunajenga nini? Timu. Bro, mimi niwaambie, nilikuwa nawaambia katika media nyingi, hakuna timu inayojengwa. Sawa? Unapoenda kumchukua coach, mwalimu anatakiwa aje afundishe nini? Na akija yeye anakuja na firimbi, anakuja na saa na vifaa vya mazoezi. Lakini unaposema timu inajengwa, maana yake ni kwamba wao kazi yao ni kwenda kuchukua mafundi ujenzi, wanakuja na mwiko kuja kutengeneza timu yao. Sio, mimi naelewa vizuri? Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja. Futeni kauli ya kujenga timu na hicho kivuli kwanza kitoweni. Timu inafundishwa, timu haijengwi. Kama ingekuwa mnajenga timu, yani timu kama ingekuwa inajengwa na huyo fundi, mpaka sasa hivi ule mwiko si ndio kuna bao wanaita ile kuchapia chapia, ingekuwa imeshaisha.
Afu Bashir, nikukumbushe kitu fulani. Waliposhiriki michuano ile ya Afrika nini, walipata bilioni 5. Pale ndio dhuluma ilipoanza. Yaani mashabiki, ngoja kwanza. Na washtua mashabiki wa nguvu mbili. Ile bilioni 5 ambayo itakiwa ifanyike usajili, ndio ifanyike usajili wa kina Ahoua, usajili wa kina Siu Mutale, sijui Siu Mukwala. Ile bilioni 5. Yaani nyinyi msinanili na Mangungu. Bilioni 5 ile iulizieni iko wapi ya usajili?
Na katika kitu ambacho hawakijui, mimi nikwambie kitu kimoja, katika kitu ambacho hawakijui bwana, mwe nawaambie tu ukweli, nisikizeni vizuri. Hakuna muhindi duniani, hakuna muhindi anayemiliki timu ya mpira wa miguu. Mo ni mpigaji, na mimi niwaambie tu kweli, wewe Mo, kazi yenu nyinyi ni kufadhili makamari. Yaani ndo kazi yao kubwa. Yaani muhindi siku zote kazi yake ni nini? Kamari. Na ndio maana hawezi kuichukua pesa yake muhindi akanunua hata kuku kuwachinjia Simba ili wale. Lakini GSM kwa pesa zake jinsi zilivyo anazipata kihalali. Na ndio maana leo alianza na mbuzi, si ndio? Akaja ng'ombe, ladha tu tunazipata. Leo hii ameenda kwenye nini?
Ngamia. Na hata kama Simba angekuwa analiwa.
Oya, ngamia mmoja.
Hivi Simba aliwi? Simba.
Kipata kibali maalum.
Yaani ukipata kibali maalum na tutamla vile vile.
Kibali maalum.
Na tutamshauri bosi. Yaani inabidi bosi tumshauri.
Kibali maalum.
Ikiwezekana tuchukue kibali twende pale Mikumi pale.
Mikumi.
Tulipita juzi wakati tunatoka Mbeya.
Ndio. Ndio.
Kamate tuchukue Simba mkorofi.
Twende pale Mikumi tukamate Simba mmoja tuje tumchape.
Simba mkorofi mnaruhusiwa kumchukua.
Tena yule tunakuja kumtekenya vizuri.
Kama Simba anaua watu, nyinyi mnaruhusiwa kumchinja mkagawa nyama.
Sawa, sio.
Lakini niwaambie kitu kimoja, kuna kauli ambayo mimi baada ya mechi ile katika mashabiki ambao walibahatika kukaa na player wa Yanga, Zizou Pacome, nimebahatika kukaa naye juzi. Katika kitu ambacho kilikuwa kinamuuma Pacome, yeye kufananishwa na viumbe wa ajabu ambao wanacheza mpira wa miguu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.